Ukimheshimu Jesus only ambaye ndiye Alfa na Omega aliye ndani ya Baba mzee wa Yesu, hata kama kuna jambo gumu ndani yako, lazima ataenda kukutetea. Hata kama kuna mabaya yanakufuata, lazima atakutetea, kwa sababu yeye ni mweza wa yote, kwa sababu yeye anakupambania wewe, kwa sababu yeye yuko kukusaidia masaa yote. Tumheshimu Jesus only, tumtii Jesus only kwa mafundisho tunayofundishwa na mtumishi wake ambaye ni Yesu aliye ndani ya Baba mzee wa Yesu. Huyo Baba mzee wa Yesu ni nabii mwonaji wa kizazi hiki, ndani yake amebeba Yesu wa kweli. Anavyosema jambo, ukilifanyia kazi, mambo yako yatakuwa sawa sawa, mambo yako yataenda sawa sawa. Kama hivi wewe unaambiwa wewe ziwa, unaambiwa bahari, unaambiwa kisima au mto una madhara yake, na kama umetambua hivyo, hebu angalia sasa. Kama ulikuwa ni mwenda ziwani, anza kubadilisha mfumo sasa. Kama ulikuwa mwenda baharini, anza kubadilisha mfumo wako. Haleluya kanisa, ili apate kukusaidia wewe. Piga makofi mengi kabisa kanisa, makofi makubwa. Bado sijaona watu wakipiga makofi makubwa. Nataka watu wapige makofi makubwa makubwa. Twende msomaji.
Namba 1.
Namba 1.
Tubu kutoka kwenye dhambi zote zinazojulikana na kukimbia uasi nukta.
Haleluya.
Amen.
Wapenda machafuko wapo? Tubu, geuka. Si unajifanya unaingia kanisani, Yesu nitakase, Yesu nitakase, bado wewe una tabia mbaya. Wewe ni malaya, wewe ni mchonganishi, wewe ni mumpea. Haleluya kanisa. Tabia mbaya kwako zimejaa kama mwili wako dampo la kutupia takataka. Tubu dhambi, badilika, badilika. Hiyo tabia yako mbaya uiache. Haleluya. Badilisha mfumo wako wa maisha ya kiroho na ya kimwili, badilisha. Tubu tena, tubu, toa toba ya dhati kuanzia ndani ya moyo wako, usilete toba ya mdomoni. Yesu nitakase, Yesu nitakase. Ndani ya moyo wako yuko Asumani, yuko Bakari, yuko Hamisi. Yesu nitakase. Ndani ya moyo wako yuko Amina, yuko Hamisi, yuko Rehema, amekaa ndani ya Yesu. Wapi wewe? Badilisha mfumo wako, hebu tubu, tubu, geuka, nenda mwenendo unaotaka Jesus only. Tembea kwa mapenzi ya Jesus only anavyotaka. Yale maisha ya tabia ambayo yaache nayo, achana na mambo ya dunia haya, achana na mambo ya gizani, achana na mambo ya shetani. Fuata mwongozo wa Jesus only, fuata njia ya Jesus only ili uone mafanikio juu ya maisha yako. Hata kama joka la kusonga songa ili kukalia, lazima likuachie pale unapofuata yale Yesu wa mkoba anavyotaka. Hebu tubu, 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 hebu tubu, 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 badilisha mfumo wako wa maisha, ile njia yako